Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Petman bado anazidi kudondosha tena jumbe zingine. Nadhani hapa amewajibu watu ambao walikuwa na kuweka komenti zao kwamba Petman kwa nini asiende kwenye vyombo vya sheria? Kazi yake ni kuleta mambo Instagram, kwani Instagram bwana ndo mahakama, Instagram ndo watamsaidia, Instagram ndo suluhu, Instagram ndo nini labda. Baada ya kuwa na amelalamika kwamba bwana Esma hataki kumpa mtoto nafasi ya kuweza kuonana na baba. Unaona bwana. So Petman akawa ameziona zile comment za waja. So waja wanamwambia kwamba bwana Petman inabidi afike kwenye vyombo vya sheria andiko atasaidiwa, lakini sio Instagram. Instagram hakutamsaidia chochote kile. Instagram hawatamsaidia chochote isipokuwa ni kumcheka na kumdhihaki tu. Sasa Petman baada ya kuona hizo comments amekuja kwenye akaunti yake Instagram na kuandika huu ujumbe hapa ambao unasema kwamba msipende kuingilia vitu msivyovijua jamani. Mnao comment hamjui mie sio fala, hakuna sehemu sijawahi kwenda juu ya hili swala langu. Anasema msipende kuingilia vitu msivyovijua jamani. Mnao comment hamjui mimi sio fala na wala hakuna sehemu sijawahi kwenda na hili juu ya hili swala langu. Lakini pia kumuona mtoto ni haki yangu, hata kama baba akiwa chizi anaruhusiwa kumuona mtoto wake. So kesi ipo tangu mwaka 2019 na hakuna sehemu sijawahi fika juu ya hili swala. Ustawi wa jamii nishafika, na polisi Tanzania nishafika, nishafika polisi Mbweni, nishafika polisi Oyster Bay, wanajua hili swala. So msinione naandika Insta mkajua na kurupuka tu kuandika andika. Naandika kwa sababu najua ninachokifanya. Naombeni jamani, serikali itoe msaada juu ya hili swala langu. Nina haki ya kumuona mwanangu. Nina haki ya kumuona mwanangu. Ni hilo tu. Ni hilo tu. Sasa nitakupitisha kwenye ujumbe ambao ameweza kuandika Petman, lakini pia nitakupitisha kwenye comment za watu wanasema nini. Petman aliweza kusema kwamba upendo wangu kwenu ni mkubwa mno. Baby Taraji pamoja na Petiti Junior, nafurahia mnajuana. Kumzuia mtoto asimuone baba sio dawa, itakuletea shida baadaye. Baby Taraji, Taraji Happy Girl, Akiani Superboy anasema short story ni kwamba juzi nilijaribu kupeleka zawadi za mtoto wangu shuleni kwake, ila niliambiwa kuna maagizo maalum kutoka juu, siwezi kuonana na mtoto ambaye ni binti yangu Taraji Ahmed. Ila niliomba sana bila kupata nafasi katika shule ya East Africa Mikocheni, shule niliyoitafuta mimi mwenyewe. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema anasema kwamba ila niliacha zawadi zangu pale za Taraji kwa getini kwa mlinzi, lakini kesho yake kupitia mwanangu Yuzo alinipigia na kuniambia zawadi zangu nilizompa Taraji zimerudishwa kutoka kwa mama mtu, na nimezipokea na nimeziweka home, siku atakuja kuziona. Story itaendelea. So anaahidi kwamba story itaendelea hii. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, na watu wakimpa ushauri, wengine wakimwambia hivi na vile. Kama huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Na leo siku ya watoto, sijui wanakuja fata nini leo mtandaoni. Mwingine pia akaja akasema kwamba sio Esma tu, hata mimi ningefanya hivyo. Mwanaume unapenda mafumbo madogo madogo. Anasema kumdhalilisha kwenye ma interview mama watoto wako kila kukicha, kisa umeoa au umepata mtoto mwingine. Lo, mwanaume una haya wewe, alafu unajileta kulalamika ujinga hapa. Esma alivoolewa ulimsikia kwenye interview yoyote amekusema vibaya wewe? Hata kama kuna misunderstanding kati yenu, shamba na ulimbukeni wenu, alafu kila mtu ana familia mwaya. Matatizo ya kifamilia, matatizo ya familia yako imekuwa matangazo kila kukicha. Mwanaume hauna hata busara wala hekima, kutwa kumtia midomoni Esma Platnumz. Matatizo hayako solved kwenye public baba. Wewe unakuwa ni babu wa ajabu mno. Yakaja akasema mpe makavu huyo. Kwa hiyo kuja hapa sisi ndo mahakimu ama? Atulia asubiri, akikuwa Taraji atamtafuta.
Mwingine akaja akasema Esma hakumsema Petman kwenye interview, lakini siku ya harusi Esma na Msizwa Petman alimzalilisha kwamba siku ya harusi ya Esma na Msizwa Petman alizalilishwa sana, aliitwa kuwadi, mwanaume maskini asiyekuwa na hela. Sasa uzalilishaji huu vipi? Roho ina sehemu, kwamba roho ina sehemu. Sisi wa pembeni tulijisikia vibaya na hakupaswa kutoa kashfa zile mbele ya kadamnasi. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu siku zote waga ni mchungu. Kwa sababu kwamba Esma ndo nasibu na kashfa ilipotoka Esma alicheka, Esma alicheka haikumpendeza. Leo Taraji akiona ile video atajisikia yule ni baba yake damu. Jamani huyu sijui ameandika madudu gani hapa. Kwa sababu kwamba tulikwambia hapa, wewe mapenzi yako ni kwa mama na mtoto. Wakati umetengana na mkeo, kwa nini hasira zako ulihamishia kwa Diamond Platnumz tena? Katika kazi ambayo imempa kipato Diamond Platnumz, ambacho kipato hicho kinasaidia hadi mwanao. Kitendo cha wewe kuungana na mahasimu wa Diamond Platnumz kimziki ambao wanapambana usiku na mchana kumshusha, unafikiri ile familia ambayo yote inamtegemea yeye kwa 90% watakubaliana na huo ujinga? Mimi ni mwanaume pia nina watoto. Kumnyima haki ya kumuona mtoto wako, kwamba kunyimwa haki ya kumuona mtoto wako inauma sana, lakini wewe ni mshenzi wa tabia. Kwa hilo acha unyoshwe tu, choko wewe. Hapa mwingine pia akaja akasema inauma, lakini fanya busara, huyo mtoto anakuwa, utakuwa na maamuzi, atakuwa na maamuzi yake mwenyewe. Atashangaa tu anaagwa leo naenda kwa baba. Nilikuwa namfanyia hivyo mama yangu baada ya kunizuia miaka 17 bila kumuona babangu wala kuongea naye kwenye simu. Nilivyokuwa chuki yote nilikuwa nimemwekea babangu chuki yote niliyokuwa nimemwekea babangu ilikuwa imehama na imehamia kwa mama, na kumuona ni mtu mbaya sana, kuninyima haki zangu kwa wivu wake binafsi. Leo hii babangu ndo huwa ananikumbusha umeshaenda kumuona mama yako. Mwingine pia akaja akasema kwamba alafu unakuja kutangaza shule ya mtoto wako eti shule nimeitafuta mwenyewe, anasoma shule fulani. Lo, wewe umemnanga Esma kila leo, alafu mama sio wa kwamba kila leo alafu mama sio wa maana. Anasema huyo mtoto ndio mtoto bora, hebu badilika wewe kijana, wacha mambo ya kike, umama una umama mwingi sana. Anasema kila leo unawaambia watu tarabu, watu hawawezi kumnyima mtoto wako hata watu hawawezi kumnyima mtoto wako hata siku moja, ila una tabia za kike, ndio maana hayo yote yanakutokea. Kwa sababu kwamba labda nikupe elimu kidogo ndugu yangu, kwa mtoto wa kike wala usiwe na haraka tokea imeumbwa dunia, mtoto wa kike mwenzake ni baba na wa kiume mwenzake ni mama. Kwa hiyo wewe endelea na kazi zako tu, hilo lisikupe tabu sana. Mimi nikiwa kama muhanga wa hali hiyo, lakini kwa sasa hivi mimi ndo natoa ratiba ya binti yangu kwenda kumsalimia mama yake. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, lakini kwa wewe bado subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.